Watazamaji, hamjambo. Neema ya Mungu inazidi kuniongoza ili tuzidi kufunua ambayo imefichwa na kushauriana na kuonyana. Siku ya leo Mungu amenijalia tuweza kuangazia mambo ya mafuta. Ni jinsi gani Roho wa Mungu anaingia ndani ya watu na pia ndani ya watumishi. Ni jinsi gani Mungu hutia watu wake mafuta kwa ajili ya kazi ya ukuhani na kazi zingine. Kwa hivyo nazidi kwa ushauri, kama ni mara ya kwanza, please subscribe ili tuzidi kwenda pamoja, tuweze kupata ombi ili tuanze siku ya leo neno ambayo Mungu ametujalia tuweze kunena. Neema yako Mtakatifu iliyo mbinguni, jina lako lipewe sifa. Asante kwa nguvu zako, asante kwa kipaji cha hoja, asante jinsi umetuongoza, asante kwa muda ambao umetupatia kwa ajili ya utukufu wako. Tuongoze wakati tutakaponena kuchunguza maandiko yako takatifu kupitia katika jina la Yesu tumeomba. Amina. Mungu aliye juu ni Mungu ambaye hawezi fananishwa na wengine. Ni Mungu ambaye ni yeye tu na atazidi tu kuwa yeye. Kwa hivyo siku ya leo Mungu amenijalia tuweze kuangazia mambo ya mafuta, na twende moja kwa moja tuangalie kitambo watumishi wa Mungu walikuwa na paka mafuta kivipi, na tutajua ni wapi tumekosea na ni wapi tunaenda sawa sawa. Kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka 40 verse 13 inatuambia hivi, katika inasema hivi, itasema kisha utamvika Haruni vazi matakatifu, nawe utamtia mafuta na kumweka awe mtakatifu ili apate kumtumikia kazi ya ukuhani. Tunaona kwamba wakati Haruni pia alikuwa anawekwa wakfu kwa ajili ya huduma, alitiwa mafuta ili aweze kufanya kazi ya huduma. So kwa hivyo watu wa Mungu hawajakuwa wakitu kuchukuliwa tu ama wakiamua kwamba mimi ni kiongozi, mimi ni pastor, mimi ni hivi. Kazi za Mungu, Mungu huwa anatenga watu wake kwa ajili ya wale ambao watakaomuongoza kwa njia ambayo inafaa. Na kwa hivyo siku ya leo ukiangalia unaona kwamba mtu anaamka tu hivi asubuhi anaamua kuwa mchungaji. Swali ni je, nani aliyemtuma? Si wote ambao wanaongoza watu wa Mungu ambao ni watumishi. Si wote ambao wanadai kwamba wana mafuta ambao wanayo. Haya, tumeona Haruni aliweza kutiwa mafuta na pia watume wale wengine. Hiyo ndio imekuwa kama desturi. Kitabu cha Zaburi 86 verse 20. 86 verse 20. Naye inasema hivi: nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Pia tunaona kwamba pia mtumishi Daudi alitiwa mafuta matakatifu. So watumishi wengi wametiwa mafuta tu kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tugeuka tu kidogo, tuendelee tu na kuchunguza Agano Jipya. Tuangalie kwanza roho. Tuone ni roho gani ambaye ako ndani ya wachungaji wengine, kwa maana wanafanya ishara zingine ambazo hatuwezi elewa ni za wapi. Tuangalie mambo ya roho. Kitu cha kwanza tuangalie kitabu cha First John 4 verse 1. Inasema hivi, inasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribini hizo roho kwamba zimetokana kwa Mungu, kwa sababu Kwa sababu manabii wa uongo ni wengi wametokea duniani. Manabii ni wengi, manabii wa uongo. So tunaambiwa kwamba tukiona mambo ya roho, tukiona mchungaji anasema ako na roho, anaombea watu wanaanguka, tumeambiwa tusiwe wa kwanza kuamini, mchungaji ni mzuri, huyu ni nabii mzuri, huyu ni nabii si wa Mungu, huyu nabii. Tusiwe wa kwanza kukimbilia mambo kama hizo, bali tunaambiwa tusijaribu hizo roho kama zinatokana kwa Mungu ama ni za uongo. Kwa maana wako manabii wanatumia roho za shetani na wanasema kana kwamba ni za Mungu. So kenye tutafanya tujue kwamba hizo roho zenye wamekuwa wakifanya ni za Mungu, itabidi tuangalie maandiko. Mtu leo hii akiwa na shida yoyote, pepo na kadhalika, ama akiwa na roho chafu, huwa wakati anaponywa inamwangusha ama inambwaga chini ama inamsimamisha. Tuangalie waliotangulia kabla manabii wa uongo, roho zao zilikuwa zinawaangusha ama walikuwa wanaokolewa wanasimama. Twende kwa moja, tuendelee na kuangalia haya. Kitabu cha Ezekiel 2:2. Tuangalie Ezekiel, tumuulize kwamba kuhusu roho huyu aliyotangulia kuliko manabii wa uongo ambao tunashuhudia duniani kwa sasa. Ezekiel, tuone jinsi naye anasema. Inasema hivi: naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikasimama. Yeye alisema nami, na roho wa Mungu aliyeingia akanisimamisha. Kumbe roho wa Mungu akiingia ndani yako, wakati aliingia mtumishi wa Mungu, alimuingia ikamsimamisha. Leo hii roho wa Mungu ambaye anadai kwamba ni wa Mungu akiingia badala ya kusimamishe anakuangusha. So tutaweza kuangalia ni roho yupi akiingia ndani yako anakuangusha. Ni roho yupi ambayo watu wa Mungu, watumishi wa Mungu leo hii anaangusha watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanapokuambia watu wapokee roho na wanaanguka. Tuendelee na kuangalia Ezekiel, atuambie tena. Ezekieli 3 mstari wake ni wa 24. Naye anasema hivi: ndipo roho iliponiingia ikanisimamisha kwa miguu yangu, akasema nami akaniambia, enenda ukajifungie nyumbani mwako. Sasa kumbe roho pia, wakati roho wa Mungu anaingia kusimamisha, unatembea. Leo hii watumishi wa Mungu wanatuambia kwamba roho, tukipokea huyo roho tulikuwa tumesimama, sasa inabidi tunaanguka. So huyu ni roho upi huyo? Ulikuwa umesimama lakini sasa unaanguka. Huyu si roho wa Mungu, huyu ni roho. Tunazidi kumchunguza ni roho ametoka wapi. Roho wa Mungu anafaa kukuta uko chini akusimamishe. Roho wa shetani kwa kawaida anafanya kinyume na jinsi roho wa Mungu anafanya. So tumeambiwa tujaribu hizo roho, tunazidi kujaribu. Hao watu wanatumia roho wa haki kupitia neno la Mungu au wanatumia roho ambao hajulikani ametoka wapi. Tuendelee kuchunguza ndugu zangu mambo ya roho. Tuendelee kuchunguza mambo ya roho. Kitabu cha Isaya 33 verse 19 inasema hivi. Inasema hivi kitabu ya Isaya: hautawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu, wasioweza kuyafahamu.
Kuna watu ambao hutawaona mbinguni. Kuna watu hutawaona mbinguni. Wale watu ambao wenye maneno magumu. Wengine unasikia siku hizi anasema soda karia, soda karia, soda karia na vitu zingine kama hizo. Wenye maneno ngumu wanasema wanaingiwa na ndimi. Nataka kujua kwamba Mungu ana mpangilio. Wacha tuzidi kuangalia Isaya anasema aje? Wenye maneno magumu isiyowezekana kufahamika, hujui nini anaongea. Haya, tuendelee kuangalia wenye lugha za kigeni. Hizo ndio hizo wananena siku hizi. Siku hizi wanasema lugha za kigeni. Soda karia, soda karia, soda karia, soda karia. Wakiomba, wakati wanaomba wanatumia lugha zingine za kigeni ambazo huwezi elewa. Watu kama hao waonekane mbinguni. Watu kama hao waonekane mbinguni. Tuendelee na kuchunguza maandiko. Wenye lugha za kigeni. So mwisho inamalizia kwamba ikisema watu kama hao isiyo lugha za kigeni ambayo isiyoeleweka, hao huwezi waona mbinguni. So hao watu kama hao ambao wananena vitu zingine ambazo zieleweki, akikwambia kwamba ananena kwa ajili ya ile roho, watu kama hao Mungu hawatambui. Tuangalie roho upi ambaye akiingia ndani yako anakuangusha, ambaye roho upi ambaye akikuta umesimama anakuangusha. Leo hii naona kwamba watu wengi wanaenda kanisani wakiwa na afya tu, wanatembea tu wakiwa na afya, lakini wakifika katika kanisa, wakati wanaombewa ndipo wanaanguka. Na ninashangaa huyu mtu barabarani kwa nini hajaanguka? Kwa nini mtu huyu barabarani hajaanguka? Kwa nini aanguke kwa kanisa? Na inakuwa ni jambo lingine ambalo haiwezekani. Inakuwa ni jambo haliwezekani. So tuzidi tuendelee kuangalia huyu roho ambaye ni wa kuangusha anatokanga wapi. Tuangalie kitabu cha Mark 9:17, ama kitabu cha Marko 9:17. Tuone jinsi gani, tuone ni roho gani huyu ambaye akiingia humbwaga watu. Sawa sawa. Haya, kuna huyu mtu ambaye alikuwa na roho, mtu alikuwa na mtoto wake alikuwa ana roho, mtoto wake alikuwa anaingiwa na roho bubu. Sasa anasema hivi, ilikuwa wakati roho bubu akimuingia huwa anambwaga chini. So roho mchafu akiingia ndani ya mtu, umkuta akiwa amesimama, anambwaga chini. So leo hii ukiona roho wa kubwaga bwaga watu chini, ni roho wa shetani. Roho wa shetani ndio bwaga watu kulingana na hicho kitabu cha Mark 9:17. Roho bubu ndio alikuwa anabwaga huyo mtoto, na Yesu akakuja akamponya. Kwa hivyo tumeshajua kwamba manabii wa uongo wanatudanganya kupitia roho, ukisema kwamba anatupaka mafuta matakatifu ili tupone. Hiyo ni ile uchafu ambayo watu manabii wanatudanganya nayo. Tuangalie kitabu, tuendelee kuangalia tena kitabu cha, tuangalie kitabu cha Ufunuo 16, 16, 13. 16, 13. Tuone jinsi nayo inasema. Inasema hivi. Inasema, nikaona roho tatu za chura zifanyanao na vyura, sorry. Zitoka katika kinywa cha yule njoka, ambaye tunajua joka ni shetani.
Na katika kinywa cha yule mnyama, tunajua mnyama ni serikali, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. So manabii wa uongo tumewapata hapo. Kumbe manabii wa uongo pia wako na hizo roho, zinaitwa roho za chura, roho za kudanganya watu, roho chafu. Ndio maana tumeshauriwa kwamba kumetokea manabii wa uongo tu, so tuwachunguze kama ni wa ukweli ama ni wa uongo. So tumepata wengi sana tu wanafanya ishara makanisani ni manabii wa uongo. Na kwa hivyo watu wa Mungu tujichunge sana, tusije tukafanya nini? Tusije tukapotea. Kitabu cha James 5, James 5 ukianza mstari wake ni wa 13, inasema mtu wa kwenyu akiwa hawezi, awaite wazee wamuombee na wampake mafuta na ataweza kupona. Kumaanisha kwamba wazee, hata ukiangalia kuna wazee 24 mbinguni. Pia Yesu alikuwa anatembea na wazee ambao walikuwa na hudumu, alikuwa anatembea na wao. So wazee wanawasimamia mahali, ndio makuhani ambaye ni anointed kwa ajili ya wakfu wa Mungu, kwa ajili ya kufanyia wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. So ukiwa uwezi, ukiwa maybe ni mgonjwa, call wazee waweze kukuja uombee, na kwa maana wao ndio wametiwa mafuta na Kristo ili kwa ajili ya kufanya kazi wakfu ambayo inatupasa. Tusije tuangalie tuchungane na manabii wa uongo, wasije wakatupoteza. Tuendelee kituangalie kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 10 mstari wake ni wa 38. Acts 10:38. Pia tuone ni jinsi gani inatushauri kuhusu Kristo na ama kuhusu au manabii wa uongo ambao wanatuongoza, wanaongoza watumishi wa Mungu na kuwapotoza kwa njia ambayo haifai. Watu wa Mungu, inatupasa tuwe macho wakati tunaangalia manabii wa uongo. Wakati tunaongozwa na manabii wa uongo, inatupasa tuwapime kupitia maandiko ili tusije tukadanganyika. Haya, inasema hivi: habari za Kristo, habari za Kristo. Haya, inasema habari za Kristo, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akienda kazi njema. So kumbe tunaona kumbe Kristo alitiwa mafuta na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Leo hii wale ambao wamchao, wale ambao Mungu amewaandaa, wale ambao wamchao Mungu, wale ambao wampendao Mungu, katika Agano Jipya hatumii ile mafuta ambayo ilikuwa imetengenezwa, anatumia watu, anatia watu mafuta kupitia Roho Mtakatifu. Tuendelee na kuchunguza. So watu wengi, Yesu Kristo wa Agano Jipya anatumia watu kupitia Roho Mtakatifu kwa kuanoint watu wale ambao wamchao, wale wamchao na wale washikao amri 10 na kufanya mapenzi yake, kudumisha upendo wake. Tuendelee kuangalia kitabu cha Mark 6:7 inasema hivi. Tunaona hapo Mark 6:7 ndio inakukumbusha kwamba jinsi Yesu Kristo alituma wanafunzi wake wakati wanafanya evangelism, akawatuma wawili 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 waende wapeleke habari njema. Na wakati walikuwa wanapeleka habari njema, kuna akawapa instructions, akawaambia kwamba wakati mnaenda mahali popote msibebe, kuna vitu ambazo mpaswi kubeba. Akawaambia wasibebe kanzu mbili, wasibebe kikapu, wasibebe fedha, wasibebe chochote. So wakati wanafunzi walikuwa wanatembea wakitia watu, wakitembea wakihubiri, Biblia inazidi kuzungumza kwamba ikisema kwamba Wakiwa wako wamebeba chochote, ni kanzu tu peke yake, wala na vimbo yani hakuna chochote walikuwa wanaambua bebe. Chochote kinaweza fanya wauze watafute mafuta. Lakini Roho wa Mungu anazidi kusema kwamba hivi hao wanafunzi wa Yesu Kristo walipaka watu wengi mafuta. So wakati nasoma hii aya najiulizanga, hao watu hawakuwa na fedha, hawakuwa na chochote, lakini walipaka watu mafuta. Ni mfano gani? Inamaanisha kwa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu, walipaka watu mafuta wengi kupitia Roho Mtakatifu. Walianoint watu wengi kupitia Roho Mtakatifu. Siku ya leo Roho Mtakatifu, watu wanapakwa mafuta kupitia Roho Mtakatifu. Tuangalie kitabu cha 1 John 2 verse 17. Sasa inasema hivi, ndio inamalizia sasa. 1 John 2:27, 2:27 inasema hivi 1 John: nanyi mafuta yale mlioyaona, mlioyapata, sorry. Inasema hivi, acha nirudie. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. Mafuta ambayo tuliyopata kwake Kristo yanakaa ndani yetu, wala hamna haja ya mtu, haina haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanayofundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo. Kama ilivyo wafundisha, kaeni ndani yake. So tunafunzwa kwamba kumbe mafuta ambayo mliyopata yanakaa ndani yenu. Siku hizi hatuhitaji mafuta kubeba na chupa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hatuhitaji mafuta ya chupa. Leo hii wachungaji wananunua mafuta, wanauzia washiriki wanunue mafuta ya upako. Uongo, manabii wa uongo. Kama kuna mtu atakuwa na jambo, maybe ataweza kunitext hapo chini, ataweza kureply hapa na uliza swali zake na mambo zingine kama hizo, tujadiliane. Mafuta ambayo iliyo agano jipya yanakaa ndani yetu. Kumbuka kitabu cha 1 John 3 verse 16. Kumbukeni hekalu letu ni roho ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, ikiwa Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, Mungu ako ndani yetu. Kwa hivyo Mungu ako ndani yetu. Already tumetiwa mafuta kwa maana Mungu ako ndani yetu. Mafuta ambayo watu wanafanyiwa anointing kwa sasa yakaa ndani yetu. Hatuhitaji mafuta ya kubeba na chupa. Mafuta sijui salad nini. Hii ni biashara ya utapeli, kutapeli watu wa Mungu. Watu wa Mungu tufungue macho, tusije tukadanganyika. Tumeona watu wenye pepo za kurogaroga na wengine na lugha ngumu hawapatikani mbinguni. So swali ni je, utafuata mtu ambaye atapatikana mbinguni akupeleka wapi? Atakupeleka jehanamu. Tuzidi kujichunga, tuzidi kufikiria. Wakati naandaa another part ambayo inaangazia mambo ya mafuta, mambo ya mstari wa mbele kuipata. Kumbuka kuendelea kusubscribe, kumbuka na kucomment ili tuweze kujengana kiroho. Mungu awabariki na tuweze kupata ombi. Uliye juu, jina lako lipewe sifa. Asante kwa nguvu zako, asante kwa hekima, asante jinsi umetufunza kuhusu mafuta. Tulinde na tutumie kama chombo kupitia katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Barikiweni. Zidi kunisupport na zidi kusimama na kazi ya Mungu ili tuweze kufunza watu ni njia gani ambao watu wa Mungu watakayetembea katika umoja na katika upya. Barikiweni.